Something is not adding up on the death of His Excellency Raila Amolo Odinga. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakasemwa wakati mtu amekufa, lakini kuna mambo mengine hatuwezi tukayafumbia macho, ni kama hatuyaoni. Kwanza, zile nyuki ambazo zilikuwa Kasarani yesterday, nilishawatengenezea video na nikawaambia kile kitu ambazo zile nyuki zinamaanisha na ni kwa nini zikakuja. Because hayo si makao ya nyuki, they just came. And then there is some comments nimepata that nyuki pia zilikuwa nyumbani Bondo. But I've not yet verified that because sijajua exactly kama kweli zilikuwa ama bado. But nimepata some comments from some people ambao maybe walikuwa on the ground. So swali ambalo mimi najiuliza hapa na lile swali ambalo watu wengi wanajiuliza na watu wamezungumza mengi kuhusiana na hili, was His Excellency Raila Amolo Odinga sacrificed? Hiki kifo chake kilikuwa kifo cha kawaida ama there is somebody who facilitated this death? Kwanza ningependa tuangalie maneno ambayo Moses Kuria aliweza kuzungumza, because for a long period of time mimi kwa ukaribu sana nimemwamini Moses Kuria na kile kitu ambacho anazungumza. Ukiangalia from back many instant, Moses Kuria akisema this will happen na inafanyika. Kama ile siku alikuwa amesema that mpende msipende, Raila ataungana na Ruto. Watu wakaangalia wakashangaa wakasema no, it will not be. Maana Raila na Ruto ilikuwa ni vitu mbili tofauti, hawaingiliani. Watu wakasema hata kama Raila anaungana, hawezi ungana na Ruto, but eventually aliungana na yeye. Kabla hatujaendelea, ningeweza kukupatia hii video uweze kusikiliza kile kitu ambacho Moses Kuria alisema kuhusiana na sacrifice. Ndio sasa tuweze kuangalia na tujiulize swali, hiki kifo cha Raila Amolo Odinga ni kifo halali ama ni hiyo hiyo sacrifice?
Sisi viongozi takuwasihi sana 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 viongozi ambao tumekuwa hapa kwa siasa kwa muda mrefu. Mimi sasa naweza kuongea vyovyote kwa sababu nimestaafu kwa serikali na kwa siasa. Na hiyo Kadosi, ukuje nikupatie kopi ya vile mtu anaachana na hii maneno na unaishi maisha mazuri. Mimi sasa naamka ile saa nataka kuamka na hakuna mtu ananisumbua. So Kadosi usiogope. Lakini nataka kuambia viongozi kwamba hii nchi sio yetu. Hii nchi sio wazee. Hii nchi ni ya watoto wetu. Na ile miaka tumekuwa na mtu kama Kadosi kwa uongozi ni miaka karibu 30 na kitu. Tulikuwa na nafasi ya kuiharibu hii nchi. 1992 hatukuharibu. 1997 hatukuharibu. Hiyo miaka yote hatukuharibu Kenya. Kenya imesimama. Isikuwe ni sisi sasa tutaharibia watoto wetu nchi. Wacha tuachie nchi, wakitaka kuharibu wenyewe waharibu, lakini tupatie watoto wetu ile nafasi ambao sisi tulipatiwa. Manake mimi naangalia vile hii nchi inaenda, padri, tuombe maombi mengi sana. Mimi naona hatuendi vizuri. Na mimi naona Mungu vile tumetoa kafara hapa katika ibada ya misa, Mungu anataka kafara pia, na atapita na watu hapa. Na mimi ndio nikasema wacha nijiondoe asipite na mimi, kwa sababu mimi naona Mungu atachukua watu wawili, moja wawili tu, aseme sababu sitakasirikia hawa wote, wacha nipite na KJ na Kadosi.
Kwa hiyo tuchunge sana, sababu Mungu akikasirika hana dawa ingine isipokuwa kafara, na atapita na watu wengine wakubwa sana hapa. Mimi nimejiondoa hapo kwa sababu sitaki Mungu apite na mimi, kwa sababu tumemkasirisha Mungu. Na padre atawaambia na atawahakikishia, Mungu akikasirika lazima moshi ipande juu, na ni moshi ya kafara. Ole wako kama itakuwa ni wewe Mheshimiwa Imwatok ama Spika Ngodi, uchunge Mungu asipite na wewe. Na mimi naomba hii kitu kimoja. Siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili ijayo itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2025. Mwaka wa 2027 Mungu akitujalia tutachaguana tarehe 10 mwezi wa 8. Tuko miaka 2 imebaki. Tafadhali wananchi, wewe uwe wa one term, wewe uwe wa two term, tusimame na Kenya long term. Mungu abariki na Mungu alinde. Asante sana.
Yes, that is how Moses Kuria aliweza kuzungumza. But ile kitu ambacho unafaa ujue, Mungu mwenyewe hawezi akajitolea sacrifice. As it was according to Moses Kuria, that Mungu anaenda kujitwalia sacrifice from you politicians. Na akasema yule mtu ambaye ataenda kuwa sacrificed is a politician. That is why alisema yeye kama Moses Kuria ameondokea mchezo wa politics, ametoka in politics ili asije akakutwa ni yeye ambaye anatolewa sacrifice. Sasa swali ni, Raila Amolo Odinga amekufa, na historia ya kifo chake mpaka kije kufanyika imekuwa tata. Tumekuwa tukiambiwa Raila Amolo Odinga is okay, hako sawa. Nimeongea na yeye kwa simu, nimechukua masaa mawili kuongea na yeye kwa simu. He is alright. Amekuwa kwa gym. Mtu mwenye anakuwa kwa gym ni mtu mwenye ni mgonjwa. It's somebody who is okay. Ni mtu ambaye afya yake iko sawa, ndio manake ako kwa gym. Tulipokuwa tunaambiwa kifo chake sasa kikuje kufanyika, he was on a morning walk, meaning that hata kama alikuwa ni mgonjwa, because tuliona that nurse doctor from huko kwa ile hospitali ambayo Raila alikuwa, alisema alikuwa ni mgonjwa, but sio eti ni ile mgonjwa yenye unaweza ukasema ni mgonjwa zaidi. No, he was okay, he was walking, but all of a sudden akaanguka na akafa. Ndio sasa imebaki Wakenya wakijiuliza, hii kifo ya Raila ni kifo ya kweli ama ni kifo yenye imetolewa sacrifice? Na kama ni hivyo, na si kanisa na ile video nikakwambia yesterday, saini ya nyuki kukuja Kasarani, na ninaambiwa pia huko nyumbani Bondo nyuki zilikuwa, which means there is something which is not okay, there is something which is not adding up to. Na ukichukulia maneno ya Moses Kuria and there is that prophet kutoka Mombasa, I'm going to come up with this video later on. Sasa basi na kuencourage, kama unaangalia hii video, subscribe kwenye hii YouTube channel ya Amanya Family. Let us be one family. Na ungojee hiyo video because it's coming. That prophet amesema kuna watu watakufa, tena amesema ni watu watatu. Na ukirudi nyuma kwa Moses Kuria also said watu watatu watakufa who are politicians. Na there is a time Pastor Ezekiel pia said 3 politicians will die. Sasa swali linabaki, Raila Amolo Odinga amekufa, Who is going to die next? We don't know. Was Raila Odinga sacrificed? We are waiting. Manake as time goes by, lazima tuweze kujua ukweli na uongo. That is it. But maswali tunaendelea kujiuliza bado. Na from the look of things, kifo yake, there is some people need to go and confess. Wanafaa kwenda waombe msamaha the same way Moses Kuria said.